Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi huu unakuwa sasa wakati wa kujuana au kutambua watu ambao wametushiriki katika siku ya leo. Kwa hiyo nitaacha nafasi hii kwa mchungaji kwa ajili ya ukaribisho wa wageni ambao wametushiriki katika siku ya leo. Kwa hiyo karibu mchungaji kwa ajili ya ukaribisho, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako. Hakuna jirani? Haleluya. Ya, kanisa hili ni Glory Wesleyan Methodist ambayo inahudumu hapa, na leo imekuwa furaha kuwa pamoja kuja kutukuza Mungu, na malengo yetu ni kwamba kila mmoja aishi maisha mazuri. Hilo ndilo lengo tu, na uwe na mwisho mzuri hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anayeongea anaitwa Sabuni. Hilo ndio jina langu, halibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Basi kati yetu ikiwa kuna yule ambaye hajawahi kushiriki mahali hapa, nitaomba asimame ili tupate kujuana. Na nitaomba wale wanajua Kiingereza, Elumbi, unaweza kukaa karibu na huyo msichana umsaidie lugha, kwa sababu hajui lugha tunayoiongea. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wasimame. Asante sana. Leo tumepata baraka nyingi sana. Basi nitaomba wapite hapa mbele kwa sababu hatuna zile wireless. Mzee iko? Iko. Asante sana. Wapite huku mbele. Wageni wote wapite huku mbele ili tuwaone. Haleluya. Karibu sana, karibu. Karibu. Haleluya. Nitaomba kila mmoja ajitambulishe. Haleluya. Kila mtu atajitambulisha kwa jina lake na atuambie ametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu si mnyama ambaye anajulikana kwa ngozi. Tunaanza hapa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nathanaeli na babangu ndo huyo hapa, mamangu ndo huyo hapa.
Amen. Barikiwe sana. Yeye anaitwa Nathanaeli. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Salima, nimetokea huko mbele na nimejisikia kwa siku ya leo nikuje shiriki na nyinyi.
Amen. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Miriam, nimetokea Kenya na kuja kushiriki katika kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Kuna watu wananiangalia tu. Naambia nasema amen, watu wanaangalia tu. Pole sana. Salimiane watu kwanza. Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nilipewa majina na wazazi Aise Lututa Bahebwa.
Amen.
Aise Lututa Bahebwa. Niko hapa sasa siku Fika hapa siku ya tatu kutoka Kenya. Nifika hapa siku ya tatu saa 8 kutoka Kenya, na najua mimi ningali mgeni kwenye niko, sijui naweza sema ni wapi wala wapi, lakini niko hapa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tunajua.
Ila kuna baadhi yenu wenye wanajua walishafika hapo kunisalimia, na nakuja na jamaa ya watu 9. Tuko 9, wote ni watoto wangu hawa mpaka hapo. Tuko hapa, tungali hapo tu. Hatutajua la kufanya, hatutajua cha kufanya, hatutajua kwa kwenda, hatujue kwa mtu. Alafu tuko hapa tunashinda hapo tu. Amen.
Amen. Amen.
Ila leo tulifurahia tukiwa tushiriki pamoja na ninyi leo hapa. Ila tuliletwa. Hata kufika hapa tuliletwa. Hivi nikitoka hapa siwezi jua kama nitaenda wapi wala nitafika wapi. Yaani tena kutoka hapa inabidi tena nipelekwe niende achwa kwenye nilitolewa. Lakini nawafurahia nyinyi wote, mnaangara sana, mnapendeza, mko watu wazuri sana. Kama vile gisi mnaangara na gisi roho ziko, mko sawa.
Amen.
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 Sawa, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Nafurahi kushiriki nanyi kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Furaha Mkyoba na mimi natoka kwa kambi la Kakuma, Kenya. Nilikuwa nashiriki katika kanisa la Friends. Na wenye tulikuwa nashiriki nao wamoja wako hapa, nafurahi sana kuwaona.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Tuko hapa, tulifika tangu siku ya tatu na njoo hivi tuko hapa. Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Majina ni Glory Ushindi, ni mgeni hapa kutokea Kakuma, Kenya. Wazazi ndio hao kama walivyoongea, bado ni wageni hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sandra Salima, naishi Ekenval, address 72 Wharton Street, Ekenval. Ndio kwenye naishi na nitaendelea kujumuika na ninyi pamoja kila Jumapili.
Amen. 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 Barikiwa sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Armando. Na mimi hapa ningaki mgeni, ila na nilipenda tu kuja kushiriki hapa na dada yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Asili Elias, nakaa
27.
Salima, tunakaa sisi wote pamoja. Na mbele nilikuwa Mkristo, nikahama kidogo, nikaenda kuingia kwenye kanisa la Wamalikia wa Ubembe, na tena nimerudi, nimepokea Yesu kama mwokozi wangu.
Amen. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumebarikiwa vya kutosha. Na papa kama alivyosema alikuwa ameanza kushiriki kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe, wale wa Mungu mtu, na akaamua kwamba arudi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni furaha kubwa, Mungu ametubariki vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, karibu hapa ni nyumbani, mjisikie kuwa huru.
Kila mahali mtagusa, nyumbani kwenu, hakuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nitaomba tuwachapie makofi na tuwakaribishe. Karibu, karibu na mkae mahali kwenu, mnaweza kurudi. Kila mmoja aliye karibu yake ampe mkono kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatambue wengine ambao wamefanya wiki mbili tatu hawajaingia kanisani, wapandishe mikono juu. Wiki mbili tatu, moja. Barikiwe sana mpendo, umekaribia. Na tuwakaribishe wamama, wa baba, vijana. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli tumebarikiwa vya kutosha siku ya leo kwa wageni ambao wamekwenda kutushiriki. Mungu azidi kuwatia nguvu ili tuendelee kwa pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu unakuwa muda wa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametutendea. Kwa hiyo sijapata hata karatasi moja hapa kwenye madhabahu haya, lakini naacha nafasi kwa watu watatu ambao watakwenda kumshukuru Mungu katika siku ya leo. Karibu kwa wale ambao watakwenda kumshukuru Mungu. Karibu uwe wa kwanza na Mungu azidi kukubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Amen. Na simama hapa, najua nilishajitambulisha na napenda nishukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu alinitendea. Na katika hiyo ushuhuda yangu naweza ongea mambo mengi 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 sana, lakini kuna jambo moja ambao nataka nikuambie ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Amen. Mungu ni mwaminifu. Hiyo ndio yenyewe mimi nafanya nini? Mimi nasulinye Mungu ni mwaminifu. Lakini kuelewa hii jambo ambalo mimi nasema Mungu ni mwaminifu, sio kila mtu anaweza kuelewa. Amen. Mungu ni mwaminifu. Ndio kichwa ya nini ya ushuhuda wangu. Mungu ni mwaminifu. Nilitokaka Kongo ilikuwa 2021. 2020, ishirini na kumi na, ilikuwa 2011 plutôt.
Na 11. 11.
Pardon. Ilikuwa 2011. 2011 nikaingia Kampala. Nikafanya Kampala presque miezi mbili. Tu nilikuwa naacha mke wangu Kongo, akanikuta Kampala. Tulikuwa tungana watoto watatu, aba watatu bakubwa hapa. Tukatoka Kampala tukakuya ingia Kenya, mkambi ya Kakuma, ilikuwa mwezi wa 4 tariki 9. Basi tulianza pambana katika kambi. Wenye walitoka makambi wanaelewa gisi maisha ya kambi iko, sio maisha ambayo iko ni ya njaa wala ni maisha ambayo iko ni ya Ni ya teketeke, ni kupambana sana. Na kwa kweli tulipitia mengi. Ningepashaka kuwa hapa Australia mu 2018. Amen. Nataka nifuate vizuri. Ningepashaka kuwa hapa Australia mu 2018. Ndio wakati kabisa dossier yangu au process yangu ilifungukaka na nikapitia mo kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Benzangu benye tungepashaka kuwa nao biko hapa miaka 5 au miaka 6 hivi. Wako hapa na bajua wengine biko Melbourne. Mchungaji ni banyuma yangu bale. Amen.
Amen.
Bale ni banyuma kabisa, walikia pita nyuma yangu na wakapita wakaenda. Na safari yangu ilikuwa na vita sana. Jina la Bwana libarikiwe. Safari ilikuwa na vita na walikuwa wanipiga vita ni bandugu na nilikuwa na bajua, lakini sasa kwa sababu Mungu ni mwaminifu, walipiga vita, wakapiga vita, wakapiga vita, wakachoka. Amen. Walifika mwisho mpaka wakachoka. Mungu akafanya nini? Mungu akajitukuza. Kwa sababu muda wa Mungu ukifika, na balozi, na bachawi, na bafumu, na banani, Mungu anafungaka na anajinyakulia nini? Ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nishakuwa na vita kunyumba, walikuwa shaenda niambia nirudie Kongo. Akisa mimi naomba Mungu, Mungu ananiambia huko naye, huko naenda. Amen. Huko naenda, hautarudia wapi? Hautarudia Kongo. Na kwa ajili ya hiyo, kama mimi nafika hapa ni muujiza wa Mungu, na ndio maana niliona leo ni lazima nikisimama mbele ya madhabahu na nirudishie Mungu utukufu, kwa sababu Mungu ni mshindi. Na mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kama hakuna mwingine, na kama hakuna mwingine basi tujiandae kwa kutoa sadaka na tutakaribisha kundi la kina mama kwa wimbo mmoja kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa hiyo akina mama Kipengele, mutupe wimbo mmoja kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wamama wanaoshebuka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Baba Tere watusaidie ngoma kidogo. Tutaimba wimbo wa Kibembe unaohusiana na kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu muko baridi, muko baridi sana. Si musimame kidogo, musimame kidogo tumwimbie Mungu. Babo twanga